Mama akiwa na malezi mazuri, basi na watoto watapata malezi mazuri, hata kama baba asipokuwa na malezi.
Naam.
Hivyo ndivyo ilivyo, lakini mama akiwa na malezi mabaya, basi na watoto pia vile vile.
Kwa hiyo utakao useme kwamba katika malezi baba na mama mwenye nguvu kuathiri watoto ni nani?
Mama, mama kuliko baba.
Mama kuliko baba. Mm.
Na hata ukiangalia katika historia, ukiangalia ya Nabii Nuh alayhi salam, alayhi salam, ukiangalia manake yule mtoto kwa ajili ya mama.
Alayhi salam. Ndiyo, kwa Nabii Nuh pale tunaambiwa kwamba mkewe alikuwa kafiri. Na yeye Nabii Nuh ndo mtume, lakini mtoto hakumfuata baba, alimfuata mama.
Ndo mtume, mama
Kwa hiyo mtoto aliathirika na mama.
na mama. Na ukiangalia kwa Luti alayhi salam pia vile vile.
Na Nabii Lutu vile vile na yeye mkewe alikuwa kafiri na vile vile aliathiri watu wengine mpaka watoto na watu wengine.
Unajua leo wenzetu wamefahamu, unajua kwamba wanawake imekuwa ni kivutio kikubwa sana, na ni mara moja maanake ushawishi wao kuweza kuwaingiza watu wa kuweza kufanya yale mambo.
Mm.
Sasa tukija katika haya maswala, unajua sisi Mwenyezi Mungu ametuwekea taratibu zetu za kuweza kusherekea katika Uislamu, tunaweza tukasherekea ndoa na ikawa vizuri, lakini leo unajua mama zetu leo wanataka yale mambo makubwa, anataka mtu ajulikane, labda akafanya harusi, mashallah, harusi lake nzuri, ndio apate sifa, manake harusi lake hivi kaeka kidumbaki, mara kaeka nini, lakini kumbe ilikuwa ni jambo kubwa tu anafanya, japo maskini pesa yenyewe ili mradi tu, yani
Naam, naam. Apate sifa. Japo maskini pesa zenyewe kakopa, washagombana huko, madeni matupu, lakini huku dhambi nyingi anazichuma.
dhambi nyingi maana. Lakini kama pale ingekuwaje, angekushana watoto wa chuoni, halafu kila mtoto manake harusi ile akamwambia haya, someni Yasini moja moja, someni Yasini moja moja.
Mashaallah, mashaallah.
Unafikiria hiyo ndoa ingekuwa na baraka kiasi gani?
Naam.
Mahudhurio yake si ingekuwa wale walioalika tu, mpaka malaika wangekuja kuhudhuria ile ndoa.
Atakuwa hasifiwi na wenzake, atachekwa.
Lakini Allah atamsifu huko mbinguni. Anasemaje akisifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala huko?
La ilaha illa Allah. Kwa hiyo sifa ni kutoka kwa Allah, sio kwa wanadamu.
Sifa ni kwa Allah. Yeye Allah ndio mwenye. Ukitaka utukufu kwa mwanadamu utadhalilika tu. Wale wale watakao baadaye ukija katokea lolote wataanza kusema katoa mapesa mingi. Mimi nilijua tu alikuwa na pesa zinamsumbua tu yule. Ndio hayo sasa.
Naam.
Sasa leo ndio imekuwa bala yenyewe. Ukiangalia leo katika kubwa inaweza ikawa labda baba ana dini, anasema sasa, anaweza akasema mimi sipigiwe mziki, sipigiwe, anaonesha msimamo.
Anaonyesha msimamo kidogo.
Lakini mwanamke anakwambia hapo utaekwa mziki, labda nisiwe mimi mwanakombo, atakwambia sasa labda nisiwe mimi mwana, na utaekwa. Ndio unawakuta leo wakiingia manake katika gari wanaonesha yale mambo ya ajabu, wanafungulia Bluetooth, anasema subhana Bluetooth.
Mm. Subhana nini? Hicho kitu kipya, hebu nipe kidogo. Ni ndio ni Bluetooth. Bluetooth ni
Yani ni kitu ambacho leo hii kilichokuwa kinafanyika hata na wanafunzi wa skuli wale wakishamaliza pale, wale waliokuwa wamehuka wehuka, maana kuna wengine wamehuka wehuka, yani ndio anakuambia yule ndio anafungulia Bluetooth, wanakodisha bodaboda, kisha kodi bodaboda zile wanakaa nje ya bodaboda kwa alafu wanajibenua, alafu watu wanapita na mapikipiki hapo, wamefungulia Bluetooth.
mm. Mm. Mhm. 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 Allah la subhanallah. Kwa hiyo watoto hawa wa Kiislamu na wazee wa Kiislamu
Watoto wa Kiislamu, wazee wa Kiislamu nayo unamkuta manake kafungulia Bluetooth katika basi, katika harusi ndio wanafungulia kati.
wanajibenua kwenye bodaboda.
Umewekwa mziki na dereva, wanaanza kukatika, wengine wanatoa mabuni yao katika vioo, wanafungulia Bluetooth uonekane, pengine ni mke wa fulani huyo, halafu katokea katika mishipa ya Islamu anafanya mambo kama hayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huu ni mughafala mkubwa huu kwa mama zetu.
Sasa huu manake kuonesha ni mtihani mkubwa, jambo ambalo wanalotakiwa wao wenyewe kuweza kuzingatia, kujifahamu wao ni nani, ni Uislamu. Kutokana na wao kina mama wakuu, kina mama wamefanya mihanga mikubwa, kina Umm Amar, mpaka leo sisi tukapata neema nzuri, manake Uislamu, sifa katika Uislamu.
Naam.
Mihanga mikubwa amefanya, sifa nzuri katika Uislamu. Mwanamama anaenda katika vita kama vitatu, handaki ya mami anapigana mwanamama yule, anapigana katika vita manake.
Mm. Mm.
Ummu Salama mwanamama yule ambaye manake mpaka mwanawe ashakufa, mumewe manake kafunga katoka katika mahangaiko, mtoto kamuosha, kamweka katika kitanda, mumewe kaja kafunga, kamhudumikia, kampa chakula, kalala naye, mwisho anamwambia kama Mwenyezi Mungu amekuazima kitu alafu baadaye akakichukua, ije kutakuwa kuna makosa, kama kuna mtu akakuazima kitu, hamna makosa, akamwambia basi mtoto wetu ameshafariki. Angalia mwanamama alivyokuwa na muhanga mkubwa.
La ilaha illallah.
Mateko yake Mwenyezi Mungu kayaibariki ile ndoa, akapatikana mtoto. Yule mtoto kama sikosei alikuwa anaitwa Abdullah kama hivyo yani.
Mm. Mm.
Kapatikana na yeye akapata watoto saba ambao wote ni mahafiz Qur'ani.